Ukaenda Oh, it was a free will.
Sikunidanganyilia, nikajipeleka.
Ah.
My pregnancy journey was not very nice.
Hey, ehe.
So when the kijana knew, actually hata hakusema kwao. 6 years later nikapatana na muhuni. Sasa nikwambia nilidanganywa, nikaambiwa the next day tunaenda kushop nguo za mtoi.
Ingia box. Husband.
That was the last time I saw him. Mpaka wa leo.
Serious? Ndio nauliza how much were you getting maybe a day?
Unajua kwa kila chuma tuseme unapata 10 bob.
Eh.
So you sell like 1,000 chuma, that's 10,000.
Ah, okay. So what is the biggest nini ushaiuza ukafeel?
I can say nimeuza in millions. Mtu akikutrust na 1 million alafu ipotee, your trust levels have to be so high.
Eh. Hai.
We decided to generalize wanaume ni wabaya, but sometimes you can find an individual mwenye si mbaya, lakini pia ako na weaknesses zake.
Ni wabaya.
Sasa wewe you choose your poison.
What's up, my beautiful people? It's your girl, May the Supergirl, and ladies and gentlemen, nimewahata mbaya, nimewa miss. Now, guys, this is May the Supergirl Show, and we are on another episode. Guys, I just want to thank you. Mnakuwa mmesubscribe to our YouTube channel. You guys subscribe, you always like, you always comment. Thank you so much for showing May the Supergirl Show a lot of love. Tunawapenda sana and we really appreciate it. And guys, just to remind you that if you want to advertise with us, guys, all you need to do is call us on 0792 789 158, ama pia kutu DM kwa all the social media platforms, May the Supergirl. Ladies and gentlemen, leo I'm super, super excited because I'm hosting one of the power women, a business woman and a very young, beautiful woman. Guys, huyu tumemtafuta. I know she has been so busy, but sasa God amefanya maneno, tumepatana. Ladies and gentlemen, I'm going to introduce her, but wewe ndio utajiintroduce, like you give your name.
Of course.
Karibu sana to our studios. Thank you so much for creating time na kwa kukuja kwa studio zetu. We really appreciate.
Thank you, May.
Karibu sana, tuambie wewe ni nani, unafanyaga nini?
Asante sana, May. Thank you for this opportunity.
Yes.
At least we have finally found time to sit down, talk, talk business, talk life.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah, I'm all round. I'm an all round person.
Yes.
So my name is Eunice Muthoni from Kirinyaga County, but currently in Nanyuki doing business.
Yeah.
I'm an entrepreneur, a young, upcoming entrepreneur, hoping that I'll go far in life.
Yes, of course.
So what I do, I deal with roofing. I'm a roofing consultant. You can, if you want to consult about roofing, I sell all the products za roofing kutoka all types of mabati zenye unaweza hitaji,
Yes. Okay. So any type of mabati, like kama mtu anataka kujenga pia mansion, unaweza mpatia zote.
any type. Yeah.
Okay.
And also we give free quotations and we advise on the product somebody can use. We advise also on quality. We advise on how it's supposed to be done, because most of the time people do it wrongly and blame the manufacturer.
Amazing. Yes. Nani hao hawajafanya, nani hao, na hawajataka ku seek advice.
Na ni wao hawajafanya research. Yeah, uja research maybe area yako, what kind of roofing is better for you.
Yeah.
Like now we are in Laikipia County.
Yes.
Laikipia is sunny. So there is a recommended roof type ya watu wa kwenye kuna jua.
Yes. Wajua. Yes.
So unapata mtu maybe aliweka type yenye si yenyewe ina fade,
Aliweka ya baridi, ya Limuru.
ya baridi ya na huko. So inakosa because we are in the tropicals and the products kwenye zinatoka, it's outside the country.
Yes. Amazing.
So but at least they are made to fit the African sun ndio ikue. So huwa tuna advise, we have budgets ya kila mtu, mkulima mdogo, mtu wa fencing, anything to do with mabati, I'm here.
Yes. Madam CEO Premar.
Yeah.
Thank you so much. Karibu sana, and I'm super excited to host you, Leo, and you look beautiful.
Wewe ni mrembo sana.
Thank you.
Hey, uko single lakini tutafika hapo.
Asante.
So umetuambia uli grow in Kirinyaga.
Okay, I grew in Kirinyaga, but I was born in Nyeri.
Yes. In Nyeri. Maybe unaweza tupatia maybe your life history, like you growing up.
Hiyo ndio.
Of course, wewe unakaa ni kama umetoka kwa rich kids.
Sensitive.
Unakaa ni kama wewe umetoka kwa rich kids.
Yo, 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 yo.
Unajua? So sasa utupatie maybe your story, utuambie how you grew up.
Yeah.
Yeah. And
So Eunice was born in Nyeri, raised the smallest part up to around class 4 ndio tuliishi Nyeri.
Yes. Nyeri.
But now the formative
Maybe you unaweza karibisha mic kidogo.
years, The formative years where you now start discovering yourself, knowing yourself.
Yeah. Yes.
I have lived in Kirinyaga County.
Okay.
Nimesomea Thika, Chania Girls, and also primary school nimesomea Kirinyaga. So my journey has been a long one.
Hiyo ndio tunataka kusikia, chai, chai.
Sometimes you live longer than your age. Yeah.
Very true, and I came to realize most of us hivyo ndivyo tuko.
Yeah, exactly.
Like unapata umelive yani life yenye una go through.
You are living like a 50-year-old.
Imagine. Na wewe saizi wewe ni baby girl.
As in
Lakini ukai shida wewe wacha. Ehe.
that is something year old with an experience of a 50-year-old person. Yeah, but mi si cool kid.
Unakaa cool kid.
Sijatoka kwa that cool kid. Okay, let's say a middle class kind of a family.
Yeah.
My dad was working, alikuwa anafanya kazi ya stima. So that's how he raised us, took care of us, akatupeleka shule sisi wote tukasoma.
Yeah, okay.
We are a family of six.
Oh, six.
Yes, and mi ndio last born.
Wow. Kababy.
Mi ndio kabebi. Yeah. And besides that, Eunice is a mother.
Oh, really?
Yeah, Eunice is a mother of two kids. One who is a teenager at 17.
Yo, you got your child at 17 years old.
No, now I was 18.
Oh, you were 18.
Nikimpata.
Ulikuwa bado shule ama ulikuwa
Ndio nilikuwa nimemaliza form 4 hiyo mwaka.
form 4? Ehe.
So that year.
Kwa hivyo hii maneno ulijua kitambo.
Yeah. Tuseme nilieleweshwa kitambo.
Ehe. So hebu tuambie hiyo relationship ilianza aje? Like huyo mwenye ambaye ulipata mtoto na yeye ukiwa 18 years old. Of course ushamaliza shule. Was it immediately ama ulikakaa kidogo?
Okay. Now that one ni zile relationship unakatazangwa.
Nyinyi unaambiwa na wazazi.
Unaambiwa wachana na huyo, wachana na huyo kijana, usikii.
Hausikii mapenzi iko pale juu.
So yeah, hey, that time you feel when I was done with form 4, I felt, I think I'm old enough to have a boyfriend.
Exactly. Mama ananishow.
But now the problem is, what I usually say, in our generation, wazazi, they never used to give us the full hiyo story ya ukweli.
Yeah, actually wazazi hawatuambiangi exactly. Yeah.
Anakwambia wewe achana na yule kijana, but they don't give you sex education.
Yeah, true.
They don't tell you when you do this.
Yeah, this will happen.
So we uko guesswork. And of course you are curious, mabeshte zako wanafanya.
Yes. Na pia uko na adolescent.
Wanafanya hivyo. So me, I got into it because others are doing, not knowing there is what they do. There is what they do to protect themselves maybe from vitu kama pregnancies.
Oh yeah. Lakini wanakuja wanakupigia story wanakuambia, hey, hey, tunafanya hivi na hivi na hivi.
Hey, niko na boyfriend. Hiyo the peer pressure.
I know.
Yeah, and that is what most teenagers go through.
Yes, don't know.
And if they are not well guided, hapo ndio huwa anapotelea.
So sasa wewe umeambiwa na mzazi, umeambiwa mpaka na marafiki, wachana na huyu kijana. Kwa nini walikuwa wanakuambia hivyo?
Okay, now no, the kijana was as young as me.
Was he a bad guy ama ilikuwa tu ni juu ya Okay.
As young. Huyo hata simblame mingi sana. Tunasemanga ni ile teenage love.
Una blame nani?
Uko in a fantasy world. Of course, there is that part of saying, I think I was not responsible enough to know what I needed to do.
Yes. Yes, of course.
But at the same time, pia si ati namuachilia hivyo. He had his part to play, which now I decided I became the parent that stayed.
Yes.
And that is the thing that people bash single moms.
Not knowing.
So before ufike hapo kwanza, mimi nataka kujua hii relationship.
Hii relationship ilianzia nini? Form 2.
Oh, so ni mtu mlikuwa mmekaa naye for
Ni mtu tulikuwa, okay, alikuwa, in fact alikuwa brother school.
So hiyo wakati mko form 2 nataka kuniambia hamkuwa ama mlikuwa mna
No, now that time, because of course there was, okay, mi nimereiziwa, mi ni mtoi wa church.
Ah, wasichana wa kanisa wote tunawajua.
Yeah. Mimi ni mtoi wa church. Wale hawafikishangi 6 nje. You have, uko kwa nyumba.
By 6 uko nyumbani.
So even my mother was surprised, like,
Ametoa wapi?
huyu ametoa mimba wapi?
Ama amekelewa hii mimba?
You know, the escapades. And you know, she discovered, actually, I got sick. Ndio nijue niko na mimba, niligonjeka.
Hey,
Innocent me, nikapelekwa hosi by my mom. Now, apparently walikuwa wanafikiria niko na malaria.
Before ufike kwa malaria, wewe kuna hii story hutaki kutuambia?
Ya huyu, let's say it's a teenage boyfriend.
Na sasa nataka tufike ile point ya mlienda wapi?
First love. Ehe.
Kwa nini But before that, let us go on a break kidogo ndio tukuje na huyu mrembo atuambie aje.
Sasa, okay.
Huyu kijana alimuingizia box wapi? Ni Mahutine ama ni wapi?
Ehe.
Guys, we are coming back. All right, welcome back, ladies and gentlemen, on May the Supergirl Show. Guys, I always tell you that hapa ndio tunakujanga kubonga, we enlighten each other, tunajibamba, tunapiga kajuice, piga kajuice.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
You're welcome. So, ladies and gentlemen, we are here with this beautiful lady, an entrepreneur, pale Premar Roofing Solution. Na guys, she has a story. She's one person mwenye alipata mtoto akiwa teenager already. And she's here to also encourage the young women ya kwamba it's not the end of the world if you get a child even at your young age. But again, msipate saa hizi kwanza. Economy ni mbaya. Anyway,
Ni ukweli.
economy ni mbaya.
Hiyo nayo na advice wholeheartedly. Wait, wait.
Wait for the right time.
Babies are expensive. Watoto ni expensive, let me tell you.
It's another investment.
Parenting is a very expensive affair.
Ndio mimi wananipea pressure huku nje, wananiambia sijui pata mtoto, sijui fanya.
Yeah. Saa hii mi naambianga mtu check your stability financially.
Sasa si mnasikia? Ehe.
Usiende kupata mtoi. And you know this kid, they eat every day.
Yes.
They get sick, become the doctor. When ndo utampeleka hospitali from your pocket.
I know.
So
It's like a Range Rover.
yeah, exactly.
Ama unajenga mansion. Ah, okay.
Actually hiyo inakuanga you give not expecting anything, with no expectations.
Of course. Sasa ko nika wanasemanga a baby is somebody who is staying in your house na not paying any bill.
Yeah. Yes, exactly.
Lakini anachukua everything that you have.
Yeah. So you become a steward. Ni kama mtu umepatiwa na Mungu, ukaraise, they become something in the society.
But babies are good. Yes.
That is your duty as a parent.
All right. Rudi pale kwa ule kijana. Kijana mmekuwa naye since form 2.
Kijana alikuwa neighboring school.
Yes.
So we used to meet tukienda games.
Funky.
Yes, na ni wa kwetu home. So unajua unamjua. So now, he was popular.
Ah, celebrity.
Every girl wanted him. Sijui Sijui ni nini, kwa nini mademu anapenda ule msee anapendwa sana na kila mtu.
Wanapenda wademu, tunapendanga magangster.
As in we find ourselves, you also want to know,
Yes. Kwa nini anapendwa na mademu wengi?
mbona anapendwa hivyo?
But though you're right.
And of course you want to be unatajwa pia, hata mimi nakuanga na yeye now that is me.
Nakuaga na yeye. Ha. Alafu already na end in tears.
Yeah.
Eh, ehe.
Premium. Premium breakfast. Ile unasaviwa vizuri ikiwa hivi na machozi, but it's okay.
Na machozi. Eh.
Yeah, we learn.
So sasa kijana mkamaliza shule pia akamaliza immediately.
Kijana actually alikuwa one class before me, so yeye alimaliza mbele yangu.
Okay.
Now na before sasa nikiwa high school nilichapwa warning moja na my dad. Sikuwahi muongelesha tena.
Au kuongelesha kijana?
Okay, now I was so afraid because ile slap niligonga.
Were you misbehaving? Juu hakuna venye baba atakuja tu akupige slap.
Unajua now in my setting, even talking to boys was an issue.
Yes. Oh, msichana wa kanisa.
So kijana si alikuwa amekuja hapo karibu na kwetu home.
Yes.
Now my dad sijui alikuwa anatoka wapi, akatupita, akatuangalia tu hivi, akasema, "Nyinyi utanipata home, utanipata home." Now we were just hanging out, nini huko nje, teenagers, the way mnapatananga.
Yes.
Now me, I was the teenager who was, "You are supposed to be home.
Yes.
I don't want to see you with," yes,
Boys or even, yeah, some company.
Yeah, some company. So unakatazwa kama si kanisa, uende ukae home.
Yes. Yes.
But now Eunice, Eunice ni wale watu, okay, like, me the way I am, hata kwa life, maybe that's why siwezanangi na employment.
Hasikii, kichwa ngumu. Yeah.
I'm a very free minded person. So I was like, na unanikataza boyfriend na hao wengine pia wako nao.
Ehe.
You know?
Na pia unataka kukuwa part of the, yeah.
Na unaniforce kanisa kwa nini? But previously, let me give you now, before I joined high school. Ngwĩre kaũndũ. Nilikuwa wa kitambaa.
Aya, ulikuwa Mkorino? Wow.
So now
Lakini Wakorino wakuwa warembo.
hiyo background sasa, mimi kufika form 1 nikasema, mi siendi shule na kitambaa.
Ukatoa. Ukiiga ũhonokio thĩ.
Yeah, oh, no, okay, kĩndũ njĩraga, naambianga watu, usiforce your religion on your kid.
Yeah, true.
Let them choose for themselves.
Yeah, true.
Now us, we didn't have a choice.
Yeah, lazima ungefungwa kitambaa.
Na mi na sistangu tulichapwa juu ya kutoa.
Sasa unajua pia wazazi wenyu wanasengenywa huko. Nyinyi watoto hamjalea watoto wenyu vizuri, wametoa kiremba, wameanza kukua vichwa ngumu, mang'aa.
Si ndio wametoa, wameshaanza kusimama kwa barabara na maboys.
I know. Yes.
Yes, but it's me, sistangu hakuwa na maneno mingi. Mimi ndio nilikuwa
Criminal in the house.
tuseme the black sheep,
Yeah.
ile yenye isikiangi. That from then, now after nilichapwa kwanza nikakatazwa yeye, I took time kumaliza shule.
Yes.
Nikasema wacha nimalize form 4, mtaona. So I was done with form 4. Now we met. Si nikwambia ni msee wa home, ni msee wa home.
Yes.
Hiyo time ndio alikuwa anaenda college, juu alikuwa amemaliza a year before me.
Yeah.
Then there is more who decided, now that I'm done with form 4, I think I can try.
Señorita. Ehe.
Acha nikuwe na boyfriend. Yale yalinikuta,
Yaliyokukumba. Ehe.
yaliyonipata. Now the guy disappeared when he discovered kumeenda hivyo.
Na wewe kuna story hutaki kutupea.
Akapelekwa nini?
Kuna story hutaki kutupea.
Aha.
How did it happen?
Unataka nipeane details?
No, my point is like mulienda
Oh, nilienda kwake, of course. He had, si hao vijana wako na tunyumba twao.
oh, wako na nyumba zao. Akakudanganyilia. Ukaenda oh, it was a free will.
Sikunidanganyilia, nikajipeleka.
Ah, okay. Now I get it.
Sikudanganyiliwa. Ni mimi nilijidanganya.
No wonder I blame.
I lied to myself that if I go there, it's love.
Yes.
Only for me to realize si mapenzi.
So it was your first time, then pregnancy.
Yeah, pregnancy.
We, okay.
Aya, after that scenario, kwanza nilichukia wanaume.
Unawachukia kwa nini na wewe ndio ulijipeleka?
Niliwachukia juu kama hizi ndizo vitu zinapatanga mtu akienda akipatana na mwanaume, and you know the shaming,
Lakini first timer. Yeah.
mi hata nasemanga saa hii people, the millennials understand the kind of shaming we went through.
Yes. Yeah.
Ukipata mimba kwenyu, hey, hey, yo, hata huwezi tembea na amani.
Ajolewa. Yani masengenyo yenye iko kwa hiyo town, yani hiyo hiyo mtaa. But then I remember hata mimi nyumbani, we were very careful. Usipate mimba sababu unajua ndani usijui utaanza kuambiwa masengenyo, your mom exactly, yeah.
Yeah, exactly. Watu wanakuongea. Yeah. Now ni rĩu ona rĩu kwanza nginya ngĩingatwo kanitha.
Afu unaona wewe monano mono. Aya.
Yeah, of course.
Lakini huyu msichana pia yeye ni kichwa ngumu, arute kiremba. Atarudi apate mimba. Na tulijua haendi mbali.
Apate mimba. Ah, huyu hata kanisa asikujange, wacha aendelee na hiyo maisha yake mbaya mbaya. But now what I can say, I had supportive parents as much as they were mad at me.
Yeah. I know. Haukupigwa?
No, what could they have done at that point?
Mzae. Imesha happen. Yes.
Actually hiyo news ilibreakiwa na tukiwa hosi.
We, mama yako anafikiria mtoto ni mgonjwa.
Mamangu ako hapo, so tunangojea tuambiwe the lab results zimetoka nini, ni nini inasumbua huyu msichana.
Ni wapi ulikuwa inakuuma? Mkienda hospitali uliambia daktari?
I was now feeling sickly, kutapika.
Yeah. Madhi yako anasikia hii maneno ya kutapika aone.
Na mi ni mjinga, ake mi ni fala. I wish ningeenda peke yangu.
Aki.
Mi ni fala najiconvince, najiambia.
Yes.
So now when the nurse mentioned we are going to do a pregnancy test, hapo ndio ilinigonga.
Na nilikuwa kule.
Nikakumbuka kwenye nilikuwa.
Na ungekataa juu madhi yako hapo.
Singekataa.
Yeah.
They said we are not going to rule out anything.
Yes.
So we are going to do every test, kapimwa typhoid, malaria. Yeah, and the nurse said, of course we do pregnancy test.
The pregnancy, yeah.
And I think she looked at, unajua, by the way, mtu anaweza kuangalia macho ajue uko na mimba.
Hey, alikuangalia akajua hapa.
Yes. Those women wanaonanga.
Yeah, wale wa kitambo. By the way, wamama wengi wanajuanga.
And I think my mom alikuwa anaona ni venye alikuwa in denial, hakuwa na imagine.
Haezi exactly, mtoto wangu. Mtoto wangu haezi fanya vitu zingine aje.
See.
Ah, na ni yeye anajipeleka.
By the way, alikuwa in denial 'cause me, I was ever home on time.
I know.
Hizo vitu nilikatazwa nilikuwa nimeacha kufanya. So there was nothing inge indicate that naweza jipata hapo.
Mtoto mzuri. Yeah, that you're pregnant. How did she act?
Okay, she was, I think hakuna kitu alifanya.
Serious?
Alinichukua tukaenda home.
Hey, you have a good
Tukaenda home. Now she met my dad. Do you know she did not tell him? Alishindwa kumwambia.
So akanyamaza tu.
Akanyamaza na hiyo story.
Mzae alijulia wapi?
Sasa mzae, I guess alianza kuona when it started to show.
Wait, mmekaa na mzae sasa ilikuwa like how nini?
Ni home, eh?
No, I mean like alijua ikiwa how many months?
Si obvious ukiwa miezi 4 you start to show
How was his reaction?
some signs. By the way, my dad never talks, hakuwahi ongea about hiyo kitu. Even now that he is late, hatukuwahi kaa chini kuulizana hiyo mimba ulitoa wapi.
Alikupatia tu silent treatment. Haya. Guys, we are having an amazing story here. Yaani mzazi anajua uko na mimba lakini haongei, anakuacha tu ujikarange.
Anakuacha tu, ushajikaranga already.
Because hakuna kitu ambacho angefanya.
Eh, ishafanyika.
Just to remind you, make sure that you subscribe, like, comment, and also share. Now, if you want us to publicize your business, guys, all you have to do is call us on 0792789158. Guys, leo tuko na CEO, the one and only Eunice Premar Roofing Solution in the building, and she has an amazing story. Anatuambia kwamba alipata mimba lakini wazazi wakampatia silent treatment.
Of course.
Sasa baba yako
So my dad, okay, my dad is the kind of man, it's a rare person kupata. Si wale watu Atakuchapa na nini, atakuleta karibu. Of course they will advise you, sasa unaona, unaona venye kumeenda, yeah, maisha yako imeharibika hivyo.
Maisha yako imeharibika hivyo tu.
But of course they tell you there is always another chance.
Yes. Yes, true.
There is always another chance.
So ukajua.
Yes. Now my pregnancy journey was not very nice. Yeah, I almost died.
What do you mean? Haya, kijana ulimwambia kwanza before tufike hapo?
Kijana nilimwambia, kijana sasa alikuwa ashapangwa anaenda college.
Hey, ehe.
So when the kijana knew, actually hata hakusema kwao. Sorry to say, the parents, his parents wamekuja kunitafuta 15 years later.
15 years later.
Yes.
What do you mean? Kijana aliwaambia that hiyo time? No, I mean sasa aliwaambia after 15 years.
Hakuwaambia kuna mtoto. Hakuwaambia kuna mtoto, but the sister knew.
Mama yako hakukubeba akupeleke kwa huyo kijana wa tabia mbaya?
No, they didn't. They didn't, hata hawakuniuliza ni nani. Lakini of course alijileta initially, then akadisappear.
Ehe.
Akadisappear nikiwa hizo hizo miezi. After now I knew I was pregnant, nikamuita, akakuja home, kaonekana ni so mathe anaangalia na ni tu kijana tu kia huku mtaa.
Ni kamutu kamutu tu. Ehe.
Ni kitoi hata kienyewe. So, and of course my parents, I think they still wanted me to continue na masomo because they knew niko na nyota.
Yeah. Nyota inang'aa.
Ni kama nilikuwa na nyota. So they didn't want me to get married nikiwa myoung. Na hiyo ndio kitu naambianga mtu, don't get married young because you got pregnant. There is a lot to marriage. Marriage is another, hiyo ni class ingine yenye ufai ku, in fact mi nasemanga 26 and above, now you can start thinking about marriage.
Marriage.
Yes.
Okay.
Yeah.
After already pia umekuwa mature in life and all that.
Kwa kina ndoa, kwa kina ndoa, my friend.
Ni kumoto.
Kwa kina ndoa kutaki watoto.
So what do you mean your pregnancy was not one of the best?
Okay, my pregnancy journey was not so nice. What happened, you know, when you get pregnant, immunity yako huwa inashuka. So venye yangu ilishuka, I used to go to clinics. Unfortunately, nikakuwa exposed na TB.
We, ehe.
Now the thing is, I didn't know what was disturbing me. So nilikuwa tu na lose weight.
Na wewe ni mtoto bado.
So you can imagine, uko na mimba, umeanza ku lose weight. What is the next story? Uko na ukimwi.
Haya.
Yes. Amepata mimba na ako na ukimwi because now you are losing, unajua TB huwa una losing weight abruptly.
Ukimwi. Kabisa. Yes.
So I was so sick, nilikuwa nakohoa.
Oh.
Actually my baby was preterm.
Na unajua TB inakuwaga na signs and symptoms za ukimwi almost the same.
Si ndio? Sasa guy, ulienda usherati, umepata mimba na ukimwi at the same time.
Ehe, ukapata mimba. Na unakohoa.
By the way, I was so victimized hiyo time.
Oh.
Na pia sikuwa najua because I was being treated what is not.
Yeah.
Before the doctors discovered, ilikuwa imeenda sana sana. Ilikuwa imekula lung yangu side moja.
Oh.
Actually, how I survived, wacha tuseme ni God tu.
Ni God tu. Yeah, true.
Let's say it's destiny. Sometimes destiny ya mtu inafanyanga you live long.
Yeah, plus kama wakati wako hujafika, hautaenda.
Yeah. Yeah, haujafika. So Eunice akaenda, nikajulikana ni yenyewe. Na unajua ilijulikana lini? Nikienda kupata mtoto.
So what were they treating?
They were treating bronchitis.
Oh my God.
So I was taking the wrong. Na pia ndio nasema mambo ya healthcare. People should be very careful, especially the public hospitals. Una treat mtu kitu yenye si yenyewe. So me, I was being treated bronchitis, bado nakonda, bado nakohoa.
Yeah.
It's not, nikipimwa HIV sina.
Hauna.
But of course, you know, society hawakuwa hapo ukipimwa.
Yeah, hawezi amini.
So I remember kuna time aki nilifanyiwa madharau na nurse, I'll never forget.
Oh,
Now when I went to give birth, niko kakonda, nilikuwa 36 kgs.
Guy na mimba.
Yeah. Na mimba. And now the reason why nilienda kupata mtoi, alikuja before time.
Because now the body could not take it anymore.
Yeah.
By the grace of God, hata sijui huyo mtoi venye nilimzaa, because when I just gave, it's like it was the last strength I had. The moment I gave birth, niliekwa tu kwa wheelchair, nguvu ikaisha.
Oh, yeah. Kwa hivyo mtoto ndio alikuwa amekushikilia.
I think that was hiyo strength ya kuzaliwa.
Yeah.
Actually that child nasemanga ni wa destiny pia, 'cause hiyo nguvu tu ndio ilikuwa imebaki.
Ah, okay.
So after that, si ndio nikaenda pia nikafanyiwa hizo ma x-ray, because now the condition is not getting better.
Yeah.
And of course they have to check everything. So nikaenda x-ray, nikapatikana ni TB imekuwa ikinisumbua.
Ni TB.
So my baby had to go for incubation and me na mimi treatment, because huwezi ukiwa na TB, when you are not on medication, the first 2 weeks or one month you are supposed to take medication ndio usi infect wengine.
Yeah. Wewe kwa wheelchair. Yes.
So that is what happened. So my baby stayed in the nursery na mimi niko hapa, at least ĩgĩcokacokie kamwĩrĩ ndio hata hakukuwa na za kunyonyesha.
Yeah, Kamwili at least. Yeah.
And through it all tukatoka, we survived that. Yeah, we grew now.
So all this suffering, kababa hayuko in the picture.
Kababa ameendelea na maisha yake. Kababa ameenda kwa yangu ndio imestop.
So yako ndo imestop. Yake sasa yako ako university, college na ako na girlfriend mwingine most probably.
Yes, now Eunice is yeah. Ah, acha hata nikuambia alikuwa anapita na wao hapo.
Hey! You see sisi wanawake aki we learn the hard way.
You learn the hard way.
Na sijui Mungu alikuwa amekasirika akituumba ama kulienda aje, because the things we go through.
Imagine. Yeah, but now whatever what that person put me through, sikuwahi fikiria anaweza.
Yes.
Mi hata naonanga watu wakirudiana na watu wamewakosea, nashindwa.
Huwezi mrudia.
I can't. I can't.
Hata akikuja hapa akwambie Eunice.
No, hata ainuke, aruke, afanye nini?
But you guys didn't even have a relationship.
Yeah, actually it was not a relationship.
Hey, hii ilikuwa tu ni one time thing and mtoto ndo huyo, you continue with your life and he continued with his life.
Siwezi sema. Yeah, siwezi sema ni relationship. Yeah, yes, he continued.
So mkatoka hospitali and now life continued.
Tukatoka hospitali, now ni kunurse, nursing myself to health and nursing the baby.
Yes. Yes. Your mom was really supportive, of course, yeah.
Yeah, and of course because my baby also had issues. After kuzaliwa alikuwa na delayed milestone, so mambo zake zote zilichelewa.
Yeah. Oh.
Kutembea, but then niliishi na mtoto kwa mgongo 3 years.
Yeah.
Unapatana na wamama, kwani hakajai tembea?
Eh.
Ah, then kalikuwa kakonda, unashinda ukiadvaisiwa, huu mtoto wako mpatie avocado, sijui mpatie nini.
Oh, yeah. Mpatie sijui omena. But
And now if you see her, she's big, she's big.
yes. Ah, amazing.
But now that time nilikuwa na stress. Hata clinic ilikuwa ngumu kuenda, 'cause now unaenda, first of all the nurses are on your case.
I know.
Why is your baby not adding weight?
Yeah.
Why? So you are not feeding your baby. Sometimes nilijipata na postpartum depression bila kujua.
Depression. Oh.
You know that time you never knew it was that.
Yeah. Wewe unaona kama wewe ni mgonjwa.
Later ndio nimekuja kudiscover nilijipata hapo.
So did you now, after now mtoto amekuwa mkubwa, did you get married or?
Na I didn't get married. I went back to school.
Ah, amazing. Awesome.
So I went back, that was after 5 years after nimekalealea, kakakua sasa kanaweza tembea. So nikaenda college. Mimi nikaenda, okay, there was a struggle because now my parents hawako financially stable.
Stable, yeah.
So it got to a point I had to drop out. Yeah, I had to drop out because now lazima ni balance.
Yeah.
Nimeacha mtoto home. So I had to drop out of college. Nilikuwa nasomea MMU. Nilisoma tu mwaka moja.
Oh, ehe.
Nilisoma mwaka moja nikatoka. Now that was how many years later? 6 years later.
6 years.
6 years later nikapatana na muhuni.
Tena ni muhuni. Muhuni. Ehe, muhuni alifanya nini?
Muhuni. Now me, I decided, okay, let me give sijalana, wacha nijipe second chance.
Hujalearn lesson ile ingine. Ah.
Now sasa unaona niko I'm around 24.
Yes.
25 hapo ndio naenda.
So unaona umemature sasa.
So naona hata kwa kina ndoa naweza ingia.
You can make the right Ay, ehe.
Naweza ingia kwa kina ndoa. Now the person you are thinking mnaingia kwa kina ndoa na yeye ako na mission zingine. Wewe mko hivi. Wewe uko hivi, yeye ako hivi. So me, I was genuinely looking for now a husband.
Yeah, in love. A husband. My husband.
According to the societal norms.
Yeah. You need to get married.
Yes, you need to get married.
Na pia ukijiangalia unazeeka 24 years.
Naona niko 24 years na unajua I have to secure a marriage because I have to look for a father figure for my baby girl.
Yeah. All right, before tusikie story ya muhuni. Before, sababu sasa I'm interested.
Ni mbaya.
I'm interested na hii maneno ya muhuni. Guys, we are going on a break. So thank you so much. Now, muhuni. Muhuni alifanya nini na kwa nini unamuita muhuni?
Let's say ni muhuni wa mapenzi.
Okay, umesema wakati mwenye wewe ulikuwa umeshapata a husband.
Yeah. Sasa nimeacha shule, nimeanza hustle.
Like, Yes.
In the hustle thing, ninapatana na mtu.
Mpata mtu.
Mtu alikuwa anakaa mtu anakaa kuna mipango na maisha, but of course haikuwa. Ni mimi nilikuwa najiambia. I thought there was a plan, but nah, there was no plan.
Hakukuwa na kitu.
Actually, he had other plans, not with me.
What were the plans?
Not with me.
Oh, with somebody else?
Yes.
Oh God.
He had other plans. Why am I saying that? So after si nimepata, now my son is 12.
Yes.
Nimepata kijana.
Mtoto mwingine?
Yes, I have to.
Na huyu muhuni?
Si huyo, si yule.
Oh, siseme yule wa secondary school.
Si now this one, I think mpaka nikajiuliza, hey, enyewe sikuangi na bahati.
Yes. Hey. So ukaingia kwa ndoa ukapata mtoto na a boy.
Nikapata mtoto which did not stay for long. It's 3 months only. The relationship was 3 months.
Na ukapata mimba.
Yeah.
Hey, na wewe.
Si nilikuwa convinced ninaolewa.
So what happened?
So after now that, when I got pregnant, the guy, hiyo time alisema sijui ana travel, anaenda outside country.
Haukuolewa. Hey, Jonas.
Eunice akaona now we are going, tunaelekea mahali, we are building, me and my babe.
Yes. You know he's going, my husband is going to America.
My husband.
My husband is going to America.
Wah! So my husband,
Hakuna America?
no, my husband was going to get married somewhere else.
Sorry, I'm not laughing at you. But
But of course, see immediately. Sasa venye alidisappear for a while, 'cause hata okay, I had crazy friends.
yes.
Wakaniambia hapana, hii mimba huwezi lea peke yako, tunaenda kwao. So tukaenda kwao kucause drama, tukafukuzwa. So we did not manage to find him.
Yeah.
Now this is me pregnant. Siwezi sema home.
Hii ni mzigo ingine bwana.
We, unasema aje? Hey, usema ume hey.
Mwingine.
Oge, Muthoni.
Ona ukore kumenyera.
Kogurukaga we. So me, I kept quiet with my pregnancy. Actually, my parents walikuja kujua nikienda kuzaa. Yeah. Walijua hiyo time. Na after walijua, I think they allowed me to learn my lesson because I was on my own.
Yeah. Tondu rĩu nĩ kũmenyera rĩu. Nĩ ũgũtũrehera nginya tũtano rĩu haha.
I was on my own, actually. Na hau niho ndagĩrĩire mũtwe.
Yeah? Ah, turudi hapa kwa America. Mzee alikwambia anaenda wapi?
Aya, mzee akaenda. Alikuwa anaenda Israel. Sijui on a mission, blah blah blah, whatever.
Yes.
Then he was to come back. He went Came back, we spoke. Hiyo time sasa unajua ameenda ameniacha peke yangu. So lazima ningeishi life tu peke yangu. Akakuja tena, ni kama alikuwa anataka kuconfirm enyewe huyu dem ni ukweli ako na mimba. So he came when the pregnancy was big. Akaiona, nikadanganywa. Guy, acha nikwambie nilidanganywa, nikaambiwa the next day tunaenda kushop nguo za mtoi.
Kaingia box. Husband.
That was the last time I saw him. Mpaka wa leo.
Serious? Mpaka man, what is wrong with you? Unadamp msichana kama huyu. Unataka nini?
That was the last time. Now I'll tell you, okay, namuonanga Facebook. The next time I saw him, I was heavily pregnant, almost giving birth, na alikuwa anafanya harusi. Actually, ni harusi ilipostiwa nikaona.
Akidu
Ii ndonire ũhiki.
Facebook.
Akĩrwo congratulations.
Ai, je.
Yeah, sasa hapo nikaona kimeniramba.
Na sasa bado hujapata mtoto, pregnancy uko karibu kupata.
Sijapata mtoto.
Like now the baby.
Yeah, no, the heartbreak, the heartbreak, you are on your own.
Yeah.
Ujui kwenye utaanza juu sikuwa stable. Sikuwa stable financially.
Of course.
I was not doing well. Then there is a kid at home. You know, you have to support.
Kuna mwingine unaleta.
Niĩ reke ngwĩre. How I survived that season is by the grace of God.
Ni God. Yeah, true.
Because pia venye hata sikukuja kuonwa hospitali, my cousin took me in, nikaenda kuishi Nyahururu. That's where I gave birth to my second born.
Sorry.
Ona ndiokire kuonwo by the way.
Oh, yeah. No rwakona kuona nani arahikanirie.
Yes. Acha, we ndokĩra ĩ, the first thing ndokĩra tondũ ndagĩire na CS. I never saw anyone except my cousin.
Oh, I know.
And I was so bitter, by the way. Hiyo sitakudanganya. Nilikatch.
Kwa nini hawajakuja kukuona?
Nilikatch, I was like, kwani whatever, what is the worst thing hapa? Let me tell you one thing, my child, nipate anachapwa mahali ameiba. As a parent, huyo ni mtoto wangu.
Yes. Ndũngĩmũ disown.
Either any ni wakwa, either ana live whichever way, this is my kid.
Yeah. Yeah.
So, okay, I never expect the, sikuwa na expect what come through.
So even your mom didn't come?
No, nobody came.
Not even your sister?
Yes, nobody, not even the brothers.
What?
Hakuna mwenye alikuja.
Walikuachilia wakasema huyu ni amenyirire.
Aliniachilia. Actually, de venye nilipata mtoi, bado nilikuwa naitishwa pesa ya school fees ya huyu mwingine. So I think hiyo hardship ilinifanya nikuwe innovative.
Yes. Upate akili. Juu haukukuwa na akili hata mimi ndakuita huku.
Nipate akili. Then I called myself for a meeting.
Yes. And you did not go late for that meeting.
Nikajiambia, nilifika mapema na boardroom yangu, nimekaa. Tukaitana mkutano.
Ehe.
Nikajiambia, Eunice, as it is now, you are on your own.
Yes. Yes.
You are on your own. Either you succeed
Or you lose it.
or you lose it. You are on your own.
Yeah.
So it's either you make it. Una choice.
Yes.
I have to make it for the kids. Now there are two destinies which I have to nurture mpaka wakuwe wakubwa.
True.
So nika accept, and I accepted that I'm a single mom of two kids. Na nikaachana na stori za kwa kina ndoa kabisa.
Na wanaume. Sababu we
Okay, sijaachana na wao sana, but kwa kina ndoa na pia my womb out of bounds.
Kuna mahali huwezi ingiana. What was your reaction wakati uliona sasa kwa Facebook? Did you get mad? Did you call him?
Okay,
Did you
sometimes things happen, eh?
Yeah.
You don't even know how to react. Then I ended up being so numb. Very numb.
By that mimi nishaiona status ya mtu wangu harusi.
Unakufa, unakufa. As in mimi hata saa hii sometimes najaribingi to bring, when I find somebody crying because of love, najiletanga chini kumuunderstand.
Yeah.
Juu mimi nilikauka roho.
Ni stone, mawe.
So ni stone, stone, stone. Na hata kama tuko na wewe bado iko.
Yani kuna mahali huwezi pita.
It's guarded, it's guarded, It's guarded.
Yes.
And if It's somebody who comes in there, hey, amefanya kazi, amefanya kazi.
Yes. So you started now being innovative. Ulianza kuweka kibanda ama ulifanya nini?
I started being innovative. Eunice kwanza alienda, nilikuwa amefanya beauty, lucky enough, eh? So nikaemployiwa town kwa kinyozi. So I used to do, nilikuwa shampoo girl, naosha watu nywele, such kind of a things, do manicures, pedicures, hivyo. From there, me and my ambitious spirit, siwezangi kusettle for less. Yeah, I don't know how to settle for less.
Yes.
I don't know.
Amazing.
Sijuangi kusettle for, yeah, I don't know how to settle for less.
And you shouldn't.
So nikakaa nikajiuliza, because of course my bag has to,
Ukawacha kazi. Yeah.
my basket lazima pia ni expand, because now these are two kids you have to provide for, the income is not enough.
Yeah.
So nilijaribu tu vitu twingi sana. Na pia by then nilikaa Nairobi nikateseka, nikarudi ushago.
Oh, yeah.
So venye nilirudi, my kids, nikaemployiwa kwa kampuni ya mabati. Now that's where my journey started.
Ah, okay.
Yeah, ya kujua stori za mabati. So nikajua, nikafanya miaka 2. Ambitious me, ambitious me.
Yes. Una take notes.
Yes. Then unapata maadvice. Bethe, kuna kampuni iko hapa, enda ukuje, kuna better opportunities.
Yes.
Me, I always go for opportunities.
Yes. Very important.
I went for another opportunity. It didn't work. And me, I don't see giving up.
Yeah, sure. I love your spirit, by the way.
Nasemanga kama mbaya mbaya. Hata sometimes nakumbuka the last time, that was after COVID, I had to lie to my mom. Ni kuemployiwa, nimeemployiwa. Nimeenda Nairobi, I found now an opportunity in the construction industry.
Yes.
So nikajua nikiambia madhe nimeenda, siko sure kuna mshahara. It's me now.
Yes.
Me, my clients, which I don't have.
Ni imaginary client.
Wenye nitaenda kutafuta, niende ground, niingie site, niwaambie this is what I'm selling. Yeah, wananitrust na wapelekea. So me that time I used to work for somebody. Yeye ako na product, ananiambia shika hii, enda uuze, this is your cut.
Ah, okay.
So that is how I started my journey in the construction. Nilianza na chuma.
Ah, okay, you're a very smart woman. Kama hivyo ndivyo ulianza.
Nilianza na chuma. So I decided mimi sina pesa ya kufungua yard ya billions ya chuma.
Yeah.
So because my mouth can talk, yes, na huyu haezi enda kwenye mimi naweza enda.
It's very clear. Yeah.
So nikamwambia hata sitaki mshahara, mi I just need a commission.
Commission. Ukiuza unapata pesa yako.
Naenda nauza by the end of the week or how you guys have agreed, unalipwa. Now the chumas, unapewa margin yako, unaenda unauza.
Na ulikuwa na nini, like how maybe a day?
Yeah, of course, you have to give yourself targets.
Yes.
You do daily sales, you go to the field, or na si lazima uuze kila siku. Now that's the catch, because it was not easy.
Ndio nauliza how much were you getting maybe a day?
Ungepata, unajua kwa kila chuma, tuseme unapata 10 bob. So you sell like 1,000 chuma, that's 10,000.
Ah, okay. Yeah.
Yeah. So that's hiyo, hivyo ndivyo inaendanga.
Ah, okay. Ehe. Not bad.
Inaendanga hivyo. So ndio naambianga mayouth, kazi iko. Ni nyinyi hamjui.
Ni sisi hatutaki kujituma.
Yeah, and you don't need a capital.
Unajua sasa ukisikia mtu anapata tipa chuma 10 shillings hiyo zile
Yeah, unaidharau ama 5 bob.
Ah, okay, kumbe iko na pesa.
Unaidharau. Yes, it has money because if you supply such a building like Bemwaki.
Yes. Wow, that is good money.
Yes.
So what is the biggest nini ushaiuza ukafeel hapa nime
Hiyo ile naweza sema nimewahi uza ni ya mabati. Of course I can say nimeuza in millions.
Of course, millions in terms of quantity.
Na sasa ilikuwa, oh, okay.
Yeah, in terms of quantity.
Ilikuwa pia under commission.
No, that one now, I'll tell you now another dimension.
Okay.
Eh? It's like an online hardware. Venye umefungua hardware hapa, ukaweka stock yako, me, I don't stock.
Okay. Yeah. Okay. Ebu make us understand how you do it.
How we do it? You know, now we are going digital. Eh?
Yes.
Si lazima ukue. Business by the way inaenda ikikua ikichange.
They are digitalized.
You have to be innovative with the current.
Move with technology. Yes.
Sahi watu wanaorder vitu online.
Yes.
So anaweza kuwa anataka, "I need this quantity of mabati."
Mabati.
You give them a quotation. You sell, it's your business.
Yes.
Actually umeweka capital hapo. Sasa hapo umeweka capital.
Yes, true.
Because now mzigo hupewi bure. You have to buy. So you have to buy just like the way the hardwares buy. Na hiyo ndio concept watu hawajai understand.
Ah, okay.
Yeah. You buy, you are in business.
Yeah.
You are not wewe sasa hauko hapo katikati, hauko katikati ya nini.
So sasa when do you buy, then you sell it to someone else.
The only thing, maybe you make it easier for the client to get to access product.
Yes. And how do you make your client get trust with you? Because umesema it's online.
Okay, we have online.
Unajua watu wanakuwa
At the same time we also have physical locations.
Okay.
Yes, somewhere mtu anaweza kuja aone product, aconfirm. Unajua pia trust levels ni different, na pia huwezi ambia mtu how they are supposed to trust you.
Yes, true.
Yes, hata mtu atakwambia, "Na nikilipa hii mabati utaniletea?" So sometimes it get to a point utaambia client, "Do this, you can come to my shop, you get to see what I'm selling."
Yes. To the office. Yes.
Yeah, because a lot has been happening in the online world, eh? So lazima ukue flexible.
Lazima ukuwe na hiyo pia trust, client akuwe na trust na wewe.
Yeah, 'cause mtu akikutrust na 1 million alafu ipotee,
Huyu msichana mwenye mna heartbreak anachukua millions juu ya mabati.
Akupatie 1 million and maybe you are supposed to take 90,000 from there.
Yeah. Yeah.
Your trust levels have to be so high kwa hii biashara.
High.
Trust, hiyo ndio kitu moja lazima ukuwe nayo.
Na pia kupatia watu quality mabati.
Yes. Quality, then you can keep your word. If we say tuna deliver kesho, ni kesho.
Monday.
Si after what, 3 weeks.
Na pia kushika simu immediately. Juu mimi nikikupatia milioni yangu lazima ushike simu.
After 3 weeks, after 3 weeks una dodge.
Hata nikiamka saa 9 nikumbuke nilikupatia 3 million na hujaniletea mabati, na kupigia saa 9 ushike hiyo simu.
Hiyo ni maisha ngumu. It's very difficult to have somebody's money na huja deliver what they ordered.
Yes. Very true.
So mbona ujipe pressure hivyo? So do your part. Usikuwe na tamaa. Hii kazi nayo haitakangi tamaa.
Yes.
Si umesikia you can get 10 shillings. Yeah, it's your 10 shillings. Don't look at the 10 shillings. Maybe kwa 10 shillings customer zake ni 100, uone unaweza chukua 50. No, if your cut is 10 shillings, and of course it's in business, kila mahali.
It's 10 shillings. Yes, true.
Besides, kuna watu wanauza nguo. Yeah. Huwezi itishwa mtu na nguo ya 2,000 akutumie 2K ukule
Na hujadeliver nguo.
na huja deliver, and maybe we ulikuwa ukule 500, we unaamua unakuwa mjanja,
Juu ya tamaa. Yeah, it never ends well.
unakula hiyo 2K. So in our line of business you have to be so trusted, you have to be so keen on quality, because pia if you are not keen on quality, makesi nazo utapatana nazo.
Yes. Amazing. So maybe you can tell us where do you deliver national wide ama?
Okay, now we deliver countrywide. Why am I in Nanyuki?
Actually, yeah. Why are you in Nanyuki?
Why am I in Nanyuki?
Kwa nini ulitoka Nairobi?
Mbona nilitoka Nairobi? So now after COVID, chuma pia zikaniletea shida, nikakuwa employed. So mi naambianga watu be flexible, using'ang'ane, usikuwe too rigid, you cannot, unakufia hapo, and maybe there is an opportunity Unaweza chukua as you figure your way out.
Yes. Usikuwe too rigid ati utakaa tu hapo. Yes. Very true.
Because that is one thing people wanakoseanga. There is this nini inaambiangwa, when the water is boiling, a frog ikiingia ndani ikose kuruka at the appointed time, inaweza kufia hapo.
Very true.
So most people, they get stuck. You are in the heat. Life imekukalia kabisa. You don't know when to jump out. Sometimes people die in the nini.
Wanakaa tu hapo maji inachemka.
Wanakufia hapo. Either you get too comfortable with your problems, unazoea. Yeah, and of course uki get comfortable na shida, you end up maybe being depressed.
Very true.
You end up not giving out your potential because sasa kuna vile kama unaogopa kutumia 500 because unajua 500 is a lot of money.
Yeah. Hauta.
Only for you to realize there are people who are using millions and to them it's not a lot.
Yeah, very true.
So mi najiambianga kama hao wana make millions, they don't have two heads, they only have one head.
One head, yeah.
Na mimi, so I'll use what I have.
Yes.
First use what you have. If things get tough and you have pahali unaweza torokea kidogo kwanza ujirudishe, kindly do.
Yes. Do.
Usikatae ati si mimi mi siwezi enda kazi kama hiyo.
Ondokea kwanza.
No, you do it.
You never know.
Yeah, you never know. So life ikanileta Nanyuki. I worked with a different company. Sitataja majina. Of course, in the roofing industry. So nimeinteract na mafundi huku sana. So when I went back to Nairobi now to start my own thing, because ilifika mahali nikajiambia, now you are of age.
Yes.
8 years ukiuza mabati, because now the one I told you, the first company I have worked, it's now 8 years na experience ya mabati.
Yes. Yeah.
So nikajiita, nikajiambia, si hata wewe unaweza anza yako. Yeah.
Ah, amazing.
So I started with the little I had.
Yes.
Yeah, nina juggle tu.
Kaji challenge. Yeah.
Si ati hata nilikuwa na mamilioni. By the way, people, you don't need millions to start something. You just start. Mungu tu atakuja akikuinua with time.
Yeah, kiko, yeah, kiko.
You get to know. And sometimes you learn with time.
Yeah.
You learn, kienda hii direction, nitapotea. So mi nasemanga every part of my journey in life has been a learning process.
Yeah.
Now I know what I cannot do to get to a point in the relationship.
Yeah.
I also know this siwezi fanya in the business world for me.
Yeah.
So ni zile mistakes pia nimemake, sitasema ati imekuwa hivi.
Yeah, of course.
Yeah, ni mablunder here and there.
Moto moto.
Yes, but of course hizo mablunder zimenisaidia.
Very true.
Zimenisaidia, nimelearn. I know this hii direction ukichukua, you will end up not well.
Yes.
Yeah, and sometimes you get mentors. Don't be your own mentor. So mi naongea na those big people.
Yes, the big people.
Yeah. So unapata mtu unalilishwa na 200,000.
Yeah, sasa analia sababu ya 20 billion.
Anakwambia, my friend, kuja kuja, the higher you go, no, it doesn't get cooler.
The cooler it becomes. Ah, yeah.
Now you will be, utakuwa unalia 200K.
Yeah.
After maybe 5 years you have grown your business, uko na container ya millions unafaa kuleta, na maybe pesa haitoshi, so unalia
Hauna. Hey, okay.
shida ya mamilioni, na ulikuwa unaona huyo wa mamilioni ako sawa, wewe unajiambia hata mi nataka kufika huko.
Yes. Unajiambia nataka kufika hapo. Ujui the problem sasa ndio zina boil huko juu.
Hey, my friend, yeah, there is a price to pay for everything.
Yes.
For you to get somewhere, you have to pay the price.
All right. Let us go on a short break. Tukimalizia ndio Madam Eunice wa Premar Roofing Solutions atuambie kwenye yako anafanyanga nini, anaweza kakudelivia wapi and all that.
Welcome back, ladies and gentlemen. Lazima saa zingine tunalipa bills. So now, Eunice, maybe unaweza tuambia where we can find you, the types of mabati maybe una deliver, ama where do you deliver, you understand?
Of course. Yeah.
Yeah.
So when it comes to roofing, kuna different types of mabati. We start with the most common, watu wanajua, kuna box profile, kuna versatile, kuna oriental. We have the stone coated tile, ile ni heat resistant na pia soundproof. And of course they go with pricing depending on the quality. Yeah. And also kama kuna watu wanafanyanga fencing, we have the fencing mabati. We have mabati ya light, the polycarbonate sheets, hizo types zote za mabati. And also chuma za kuroof pia ziko. Yani anything to do with roofing, we provide and we deliver countrywide. Location isikujalishe kwenye uko, tutakuletea.
Kwa hivyo hata mtu kama ako huko Timbuktu utapeleka.
Yes, hata kama uko Marsabit tutakupelekea.
All right.
Now what we also do, we give free quotations. Maybe you are stuck, ukuje uniulize, you have a house plan but hujui nyumba yako itatumia mabati ngapi. So there is that option, tunaweza angalia house plan, uapproximatie, nikwambie nyumba yako ikifika this level, this is the amount of mabati you will need. We also do site visits, consult with the fundis, yeah, and advise. Sometimes we advise. Mi kuna time utakuja, sitakuwa nakimbilia kukuuzia sana. I will also advise you this product, I think it will suit you well.
Better, yeah.
Yeah.
Okay. So now where is your office? Like,
Now we have two locations currently. Currently new in Nanyuki, near Bamboo Classic. Pale Bamboo, hapo nyuma ya affordable housing. We have an office there. At the same time, the main factory iko Nairobi.
A big girl with a big God.
Yeah. Airport North Road, Cabanas.
Amazing.
So unaweza kuwa maybe you are from Nairobi and you want to take mabati to Kisumu. Sometimes I also get people in Nanyuki anakuuliza, unaweza nipelekea mabati Bomet?
Ah, amazing.
Ambia, yeah, nitakupelekea. It doesn't matter. Ni logistics tu, tunapanga, tunakuletea. Yeah, and you're most welcome. Come visit, consult about mabati, anything, any advice you would want. Mi napeananga free. Sasa unakuja sasa unaniambia after ulini advise, nimekuja sasa tutafanya hivi.
Nimedecide hii na hii. Yeah. All right.
Yeah.
Maybe ungetupatia namba yako ya simu, just in case kuna mtu mwenye anataka kupigia for inquiry na kununua mabati, and maybe your social media handles.
Okay, namba yangu ya simu 0718970616.
Yeah.
And also you can find us on Facebook. We have a page. It's Premar Roofing Solutions. There you can go check on the content that we have. You get to ask questions, do inquiries. Yeah, currently.
All right.
And TikTok we just do, we are coming.
You're coming, you're coming. Karibu.
Tunakuja sasa, tuko on the way ya kuingia live.
Yeah.
Yeah.
All right. Amazing, amazing, amazing. So, maybe ungetaka kusalimia watu wawili watatu. Kwanza before niulize, what is your relationship with your family now? Because ulikuwa umetuambia ni kama hamkuwa mmesikizana kidogo.
Okay, so let me tell you one thing. Eh? I was bitter by myself because those people, they never, hatukuwahi kaa chini tukaongea about that.
Oh, okay.
I never addressed it. Maybe sometimes I felt maybe I deserved how they treated me. So sikuwahi address, nilikuwa naibeba, but later I came to call myself, nikajiambia, "Eunice, you have to forgive. They are your family. Wao wapende tu juu hakuna kwingine utaenda."
So now you guys are okay.
Yeah, we are okay.
Ah, amazing.
Tuko sawa.
Familia ya Eunice nimewasalimia on behalf.
Tuko sawa.
Yeah.
And maybe this is the first time they are hearing me talk about that.
I can imagine.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Eunice bado anawapenda.
Nawapenda sana.
Yeah.
Yeah, and I'm doing my best taking care of my kids because I embraced them.
Yes. Do you have someone now in life?
Niliwapenda. I'm the parent that stayed.
Do you have someone?
There is somebody, lakini hajakaa sana.
Ah.
Bado tunaendelea na safari.
Mapenzi haitaki nini? Mapenzi is very fast.
No.
Haitaki maneno ya kukumbuka the lessons, but every relationship inakuwaga na lessons zake, and you're not supposed to fear being in a relationship because of your past.
No, of course. Yeah.
There are good people out here, and I'm sure right now you're happy.
Yeah.
So
Actually, mi naambianga mtu, before you when you're getting, you have to deal with an individual because we decided to generalize wanaume ni wabaya, but sometimes you can find an individual mwenye si mbaya, lakini pia ako na weaknesses zake, si ati ni imperfect.
Yes. Ni wabaya. Hapo kwa wanaume sio wabaya.
Now si wabaya, but they are imperfect also. You don't expect 50 per 100%.
Let me sip this juice.
Sip juice. Sasa wewe you choose your poison.
Sawa. Kama unataka kuenda na poison mzuri, uchukue poison mzuri. Kama unataka kuenda ukirusha dhari. So guys,
Na kama hutaki kukunywa poison, well and good.
tukae hivyo.
Yeah, unaweza, it's your choice.
Sawa. Yeah.
Yeah, it's your
All right. Thank you so much for your time. Asante sana. We really appreciate.
Asante sana.
Guys, thank you. Thank you so much for your support. We really, really appreciate. This is an amazing episode. Share, like, comment, and also subscribe to May the Supergirl Show pale YouTube, pale TikTok, pale Facebook, Instagram, everywhere. Guys, see you on the next. It is what it is. Thank you so much.
Bye.